Kwamba kwa Mkapa hatoki nini? Hatoki mtu. Refari kalazimishwa na wakati. Yeye angemaliza pambano kabla, lakini amelazimishwa na wakati mpaka hakikisha Simba amepata pointi 3. Maana yake ni nini? Sisi tunahitaji pointi 3 tu. Twende robo finali. Tunaangalia mechi ya Bravo leo na Constantine. Mechi ya Bravo na Constantine ndio itatupa picha kwamba tunahitaji pointi 12, pointi 9 au pointi 10. Mechi ya leo ndio itaamua. Kwa ujumla ni kwamba hivi, unavyocheza Benjamin Mkapa Simba Sports Club from Tanzania ambayo inashika namba 7 kwa ubora barani Afrika. Nyinyi wenyewe mjaelewa. Hii timu tunayocheza nayo inafika nafasi ya 32. Sisi ndio timu bora barani Afrika. Tulistahili siku hii ya leo kushinda. Timu hiyo mbovu, timu hiyo nzuri, ilikuwa lazima leo tufanyeje? Tushinde ndani ya Benjamin Mkapa. Na bahati nzuri leo tumefanya nini? Tumeshinda. Haijalishi Kibu kachezeje, beki imechezeje, kilichotoka Benjamin Mkapa ni pointi 3. Maana yake sasa hivi tunahitaji pointi 3 tu. Tuwe na pointi 9. Tuangalie Bravo na Constantine leo. Moja kwa moja tuende robo finali.
Performance ya Kibu Dennis siku hii ya leo, magoli mawili kimiani na kikubwa amewapa timu yake pointi 3.
Kibu Denis alichofanya leo ni majukumu yake. Majukumu yapi? Kutokata tamaa mpaka filimbi ishe. Ndio kitu ambacho Kibu Denis alichofanya yeye. Ukiona filimbi imepigwa ndio mpira umeisha. Filimbi kama haijapigwa huwezi kusema mpira umeisha. Ndio maana hata Yanga jana wao walipata pointi 1 kwa sababu gani? Wale mabwana wa Mazembe walitegemea mpira ufanyeje? Mpira umeisha. Mpira mpaka uone filimbi. Na wao ndio maana wamerusha, wamefanya vurugu kwa sababu gani? Walijua ni dalili wamesimama wote wakitegemea na simu sasa kupigiana. Tumeshashinda mechi hii. Mpira mpaka uone refari kapuliza filimbi. Kama hajapuliza filimbi mpira hujaisha. Leo kilichotokea ni kwamba wachezaji wa Simba waliingiwa na kitu kutokata tamaa. Kibu Denis anachopendaga sio mechi hii tu. Mechi nyingi yeye anasimamaga akati tamaa mpaka dakika za mwisho. Ndio maana leo tumepata ushindi siku ya leo. Usiangalie timu imeshindeje. Mashindano haya ni makubwa sana. Mashindano ya robo finali, mashindano ya kombe la shirikisho na pamoja na klabu bingwa ni mashindano ni magumu. Ukipata pointi 3 nyumbani, mshukuru Mungu. Ndio maana unakuta wengine wanafungwa kwao huko huko. Mwingine umemwona Dar es Salaam hapa amefungwa. Mwingine sasa hivi umeona Dar es Salaam amebaki na pointi 2. Yaani draft ilivyokaa, ile draft ilivyokaa mpaka leo anayeongoza na jana kashinda, huyu hawezi kwenda tena. Biashara yake safari imeishia pale. Draft ilivyokaa kuanzia ule wa kwanza mpaka wa pointi 9 na yule anayebaki pointi 7, wale wale ndio wanaenda robo finali. Sasa Simba anaenda kwa sababu nini? Ni mzuanda wa kafu. Haya mabango leo yaona hapo ya totally. Haya
Funguliwa la usajili dirisha dogo. Miongoni mwa taarifa ambazo zizo kwa upande wangu ni kwamba Simba wanahusishwa na mchezaji kama Kipre Junior, wamekwenda kuuliza saini yake kama watapata huduma ya mchezaji huyo.
Simba hii itakapofika Februari au Machi itatisha sana barani Afrika. Maana yake nyuma Kagoma sasa hivi kashapona. Atarudi, alafu hapa juu tutampandisha mtu Mavambo, alafu Feitoto ataenda namba 10, upande huku atatokea Elia Mpanzu, alafu upande huu wa kulia mtachagua nani aanze. Kuna habari nyingine ningeisema tuisubirie kesho, ambayo mpaka sasa hivi mtu kakataa kusaini. Sasa yeye mpaka sasa hivi Simba amempelekea ofa, wanasubiria dirisha dogo ili waweze kumnyofoa. Huyo sitamsema mpaka kesho. Ni Simba ambayo itatisha barani Afrika kuanzia Februari. Usione hivi mashindano kama ni mepesi, mashindano ni magumu sana kama unafikiria. Ukiona Simba inapata pointi 3 ndani ya Benjamin Mkapa, kumbuka kuna shughuli kubwa imefanyika. Msichukulie wepesi wepesi. Eti kuna mtu akona anapua anasema Simba haijacheza vizuri. Unataka nani mzazi wako aje acheze vizuri? Maana yake Simba inahitaji pointi 3, haihitaji show. Leo tulichofanya tumepata pointi 3. Full stop. Leo ilikuwa no discussion. Leo ilikuwa hakuna cha kusema sare. Leo tulihitaji nini? Ushindi. Angalizo. Angalizo. Fablu tumemwambia kuanzia jana. Beki aliangalie mambo ya kujifunga na watu kucheza mpira nyuma, waiache hiyo tabia. Maana tunakoelekea tunaelekea kwenye mashindano makubwa zaidi.
Yule Yanga.
Kamaliza.
Na mwindo vibe la wanasimba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kama wanavyoona shangwe limetaradadi kwelikweli, mashabiki wana vibe, ubaya ubwela umelipa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama wanavyoona, mambo ni ya moto kwelikweli, mashabiki ni wengi, vigoma vinapigwa hapa. Ushindi umewafurahisha, ushindi wa pointi 3 walizovuna dhidi ya CS Sfaxien. Mambo ni bulbul hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasimba, shangwe limetaradadi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama wanavyoweza kuona. Mpenzi mfuatiliaji wa Wispoti TV, mambo ni ya moto, mambo ni ya moto. Mchezaji anayeimbwa hapa ni Kibu Dennis Mkandaji, Kibu Dennis Prosper ambaye Kuweza kuinusuru Simba Sports kuzikosa pointi tatu muhimu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Basi unaweza ukaona hapa mambo yanavyoendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni nje hapa ya uwanja, mambo ni ya moto, shangwe ni nyingi, vigoma kama unavyoona hapo. Naomba usikilize kidogo mambo haya. Yes, hao ni mashabiki wa Simba kama wanavyoweza kuona. Mambo ni mazuri kwao, mambo ni mazuri upande wao, wakiendelea kuchagiza hapa na pale, wakianikiza dhidi ya ushindi waliopata hivi leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Stori kubwa ni ushindi ambao wameupata dakika za jioni kabisa, bao likitiwa kambani na Kibu Denis Prosper. Nadhani unaweza ukaona shangwe lilivyo hapa, mambo ni ya moto, watu wamefurahi kwelikweli, vibe linaendelea hapa, mambo ni ya moto kwelikweli katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wamefurahi, furaha furifuri, mambo ni ya moto na mambo ni ya moto upande huu, na kusogezea kamera uweze kuona hali ilivyo kwa hawa mashabiki wa Simba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nje kabisa hapa watu ni wamefurahi, watu wana enjoy ushindi, mambo yamekuwa vyema kabisa. Pointi tatu muhimu ambazo zimemfanya Simba sasa hivi anakuwa na pointi 6 katika kundi, pointi 6 muhimu ambazo amezivuna leo dhidi ya CS Sfaxien. Mambo ni ya moto hapa, mashabiki wanaendelea kuanikiza, wakiendelea kuanikiza hapa, wanaendelea kuanikiza hapa mashabiki.